Sio kama ninakusifia eti kwa sababu wewe ni wangu Stella. Sio kama ninakusifia eti kwa sababu ya sura nzuri Stella. Miezi mitatu ya majaribio Kalala na baki ninajiuliza, hata nsai nitamueleza siku nitakayofika Mwanza.
Yesu nipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, mwovu akinijia, kwako, kwako Bwana, oh, naona kisima.
Habari hii inahusiana na Tanzania Music Foundation TAMUFO, ambao wao wanaadhimisha siku ya muziki duniani tarehe 1 mwezi wa 10, lakini wana wiki ya muziki ambayo inaanza siku ya kesho ambayo ni tarehe 25 katika viwanja hivi vya Shekh Amri Abedi vilivyoko katikati ya jiji la Arusha. Wana kile ambacho nataka kukujuza wewe unatazama taarifa hii juu ya namna ambavyo shughuli yao itafanyika kwa muda wa siku zote hizo hadi kufika tarehe 1 ya mwezi wa 10. Twende tuwasikilize. Mimi ni mwandishi msomi Korumba Anaskole Babas.
Asante. Jina langu ninaitwa Stella Joeli. Mimi ni katibu mkuu wa Tanzania Music Foundation. Tuko hapa katika jiji la Arusha kwenye viwanja hivi vya Shekh Amri Abedi kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya kimataifa ya muziki duniani. Kama mnavyoona, kesho ndio uzinduzi rasmi. Hayawi hayawi yamekuwa. Kwa hiyo wanamuziki kama mnavyoona wanazidi kuingia, na wenzetu wa Arusha nao wapo, mtawaona leo hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote, wadau, wapenzi wa muziki wa Injili, wapenzi wa muziki wa dansi, wapenzi wa muziki wa ngoma za asili, yaani wapenzi wa muziki kwa ujumla. Tunawakaribisha. Tutakuwepo hapa wiki nzima kuanzia kesho mpaka siku ya Ijumaa, ndio siku ya kilele. Tutakuwa na mambo mengi sana ambayo fursa mbalimbali zitakuwepo. Kama hivi mnavyoona, tupo na afisa utamaduni wa jiji, tupo na COSOTA, tuko na BASATA, na watu wa Lake Manyara wapo, na wengine wengi wako mahali hapa kwa ajili ya kutoa fursa mbalimbali tunapoelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya muziki duniani ambayo kwa mara ya kwanza inaadhimishwa katika nchi yetu kwenye mkoa huu wa Arusha. Asanteni sana, karibuni.
Ni listi gani ya wanamuziki ambao wamefika watu watatarajia kuwaona kuanzia kesho katika maonyesho hayo?
Wanamuziki ambao wamefika wanamuziki wa kada mbalimbali. Kama mnavyoona hapa, tulikuwa na Komando Hamza Kalala, yeye amekuwepo kuanzia maandalizi, lakini tunaye Hafsa Kazinja, tunaye Joyce Ombeni, tunaye Babu Star, tunaye Mariam Kilenyi, tunaye Rose Muhando yuko njiani anakuja, tuna Edison Mwasabwite, yani ni wanamuziki wengi kwa kweli. Nikisema nitaje hapa listi ni ndefu, lakini kuna wanamuziki ngoma za utamaduni, Makumira wale watakuwepo siku ya kesho. Wale UK Talent kesho watakuwepo, lakini kuna vikundi vinatoka wilayani Karatu na sehemu zingine. Kwa hiyo siku ya kesho hapa moto utawaka.
Kuna wasanii watakao toka Tanga nasikia, kuna wasanii wengine watatoka mpaka kanda ya Ziwa watakuja. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni fursa kwa wasanii wetu wa jiji la Arusha kutengeneza connection na kutengeneza sehemu ya kuweza kupata masoko nje ya Arusha. Maadhimisho haya yataanza siku ya kesho Jumamosi tarehe 25 kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 2 usiku. Na tarehe 27 tutakuwa na utalii wa ndani, pia tutakuwa na utalii wa kiutamaduni. Kwa hiyo watu wajitokeze kwa wingi kufanya utalii wa ndani na utalii wa kitamaduni na wenyewe uko ndani wa maadhimisho haya.
Asante. Kwa majina ninaitwa Stanislaus Kigosi, ni afisa hakimiliki kutoka Chama cha Hakimiliki Tanzania au kama wengi walivyozoea kuita COSOTA, ambacho ni kifupi cha The Copyright Society of Tanzania. Sisi kama wadau wa sanaa na kazi za ubunifu kwa ujumla wake, tuna wajibu wa kusajili na kulinda kazi za wasanii wetu na ambao ndio wabunifu hasa wa hizo kazi za muziki. Kwa hiyo katika tamasha hili sisi kazi kubwa tutakayoifanya ni kusajili kazi za wasanii hawa na pia kutoa elimu kuhusu masuala ya hakimiliki kwa ujumla.
Mimi naitwa Komando Hamza Kalala. Niwaahidi tu washabiki wa muziki wa. Tunapozungumzia muziki sasa tunazungumzia kwa engo nzima ya muziki. Kutakuwa na muziki wa dance, kutakuwa na muziki wa gospel, kutakuwa na muziki wa bongo flavor na kadhalika. Niseme kwamba niwaambie wajitokeze kwa wingi, burudani itakuwa ni nzuri, itakuwa ni nzuri kabisa na ya kupendeza, na inaanza kesho Jumamosi saa 2 mpaka saa 2 usiku. Kuna wenzangu wanakuja kama mzee mwenzangu Zahiri Oro Zoro, na mzee mmoja anaitwa Steven Hiza kutoka Tanga, naye atakuwepo. Yule mzee ambaye aliimba wimbo sasa hivi nafikiri ndio anatumika na kitaifa. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kokote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Ndio maana tumefanyia Arusha, kwa sababu Arusha hapa pana history kubwa sana. Tutapeana hayo masomo kwenye jukwaa, kwa sababu sisi kama wasanii tuna sehemu nyingi za kujieleza na kueleza yaliyofanyika katika nchi yetu, na ni jukumu letu kuelimisha jamii na kadhalika. Kwa hiyo niwaambie tu wananchi wa Arusha na wasanii wa Arusha wajitokeze kwa wingi. Kuna ile ratiba na kuna wale ambao ratiba itawagusa kutokana na uwezo wao, watapata nafasi hiyo ya kuja kujam pale. Si unajua vijana wanamzuka sana.
Unaelezeaje kupanda jukwaa moja na Baba Banana Mzee Zahoro kama atafika kwenye hii wiki ya muziki?
Yaani ninafurahi sana kwanza kabisa kupanda jukwaa moja na mzee Zahir Zorro kama baba yangu. Kwa hiyo sio tu yeye, nadhani hata na mtoto atakuja kwa sababu yani atakuja, yani napanda na baba na mtoto wote. Kwa hiyo
Baba na mwana.
Banana
alafu sasa ukizingatia, ukiniangalia angalia unaona kama anafanana na ile familia. Kwa hiyo sikubahatisha, tulifanya collaboration kuanzia family. Kwa hiyo kwanza ninafurahi kabisa Tanzania Music Foundation kutukutanisha nao kwa mara nyingine tena. So unajua nimeokoka, nampenda Yesu, ndio maana nilifanya kule album hiyo moja ambayo ni ya kwa hiyo ya Pressure, ikiwemo na nyimbo nyingine ambayo ni Mashallah, mle mle ni album moja.
wa mchungaji.
Kwa hiyo baada ya hapo nikaokoka. Kwa hiyo sasa hivi ni mama mchungaji, nasomea mambo ya uchungaji, nitakuwa mchungaji, lakini pia bado nipo katika industry ya music. Kwa hiyo ndio maana nipo na nitapanda jukwaa moja na mzee Zahir Zorro kama ulivyosema, na wengi waimbaji wa gospel kama Marijenda, kina Rose Muhando na wengine wote. Nafurahi kupanda na wengi. Kina Mariam Kirienye, watoto ambao pia wanaanza kwa mwendo kasi. Kwa hiyo yani tupo tayari na jambo letu hilo linaanzia kesho tarehe 25 mpaka tarehe 1.
5 1 mwezi wa 10.
Kwa hiyo usikose, yani usikose, kwa sababu ni kwa mara ya kwanza Tanzania Music Foundation wanatuwezesha. Kwanza tunajivunia kwa sababu ni kitu ambacho ni cha dunia nzima, lakini hatujawahi Tanzania kukifanya. Toka mimi mwenyewe nimeanza mziki, naamini hata mzee Kalala pale toka ameanza mziki hajawahi hata kukipata, haijawahi tokea. Tunasikia tu kwamba kuna maadhimisho ya mziki duniani, lakini hatujawahi fanya Tanzania.
Naitwa Joyce Ombeni, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Watu wengi wamenifahamu kwa wimbo wa Nilale.
Kwenye mikono yako Bwana. Tuko hapa kwa ajili ya Tanzania Music Foundation ambao wameandaa siku ya mwanamuziki duniani. Kwa hiyo tuko hapa, waimbaji wa gospel tutakuwa wengi, wako waimbaji wengi sana wanatoka Dar es Salaam, wakina dada Upendo Nkone, kina Edison Mwasabwite, wakina Furaha Isaya, wakina Neema Mau, kuna Dr. Wema, kuna Kimlola Mlola, watu wengi wamemfahamu sana kwenye Bongo Movie, lakini pia yuko kwenye gospel sasa hivi. Kina Recho, yani wako wasanii wengi sana wanakuja kutoka Dar es Salaam na mikoa mingine mbalimbali. Kwa hiyo tuwakaribishe sana sana, kuanzia kesho tutakuwa hapa tukiimba, tukisifu, na pia wewe mwenye shida tutakuombea pia. Hii tuko hapa kwa ajili ya wanamuziki wote jumla, lakini pia tutakuwa pia katika mambo ya rohoni, una shida yako tutakuhudumia. Kwa hata wachungaji karibuni, tuje tuvune kondoo, mahali ndo hapa sasa.
Kwa majina naitwa Frank Richard, mimi ni mlezi wa Tanzania Music Foundation, tunasema TAMUFO. Kuanzia kesho tarehe 25 kiwanja hiki kitawaka moto, na mimi niseme kwa mtu anayependa mziki, mimi ninavyofahamu anapenda kusikia mziki kutoka kwenye vyombo vizuri. Tunavyo vyombo vizuri sana, tutavifunga hapa. Kwa hiyo mtu atasikiliza mziki ambao ni mziki ambao uko kwenye viwango, na kutakuwa na engineer ambaye atakuwa anausimamia. Kwa hiyo ni mziki wa kisasa, na tutakuwa na kwaya nyingi, tutakuwa na ngoma za utamaduni, tutakuwa na yani mziki kama mziki, tunakusanya miziki ya kutosha. Lakini pia tumesisitiza kwamba katika haya yote basi tutakuwa pia tunaandaa kupata museum kwa ajili ya kuhifadhi miziki yetu tangu hizo enzi na kuendelea. Kwa hiyo ninakukaribisha sana. Sitaki nikuelezee mengi, nikunyime uhondo. Uhondo wa ngoma njoo uone hapa. Kweli patakuwa na kivumbi kweli kweli. Kivumbi hicho usikose, maana tukisema utamaduni utaukuta. Tukisema nyimbo za gospel utazikuta. Tukisema zilipendwa utazikuta. Basi njoo ili ujionee, ili kwamba twende kwa pamoja. Karibu sana.
Na kiingilio chochote?
Kiingilio hakuna. Kiingilio ni mguu wako tu. Ukitoka nyumbani na kufika hapa, basi ukishafika hapa utapata mambo mazuri sana. Lakini pia kutakuwa na watu wataalamu wa afya. Utaweza kujua pia na afya yako huku unakula mziki vile vile. Unaburudika na mziki na huku unajua afya yako inavyoendelea.